Anaishi vizuri kabisa, lakini alipokosea alitupwa mbali na uso wa Mungu, kwa maana alitenda dhambi. Kwa dhambi inakusababisha wewe uondoke, uzime kiroho, uondoke kabisa katika ule uhai wa kiroho. Dhambi ndiyo inayokuondoa kwenye maisha yako mazuri ya kiroho. Kutokuwa na ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ulinzi wa Mungu kwako unakuwa haupo. Kwa hiyo unaweza ukakutwa tu na chochote, kwa maana haulindwi na Mungu. Ulinzi wa Mungu maalum kwa watu walio wake unaondoka kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuwa hauna ulinzi wowote. Haleluya. Lakini tatu ni kuwa mtarajiwa wa jehanamu. Ni mtarajiwa wa kuingia jehanamu. Nikasema viko vitu vya aina mbili tu. Kama si mtarajiwa wa kuingia jehanamu, ni mtarajiwa wa kuingia mbinguni. Ni mbili tu, sehemu mbili. Kama si mtarajiwa wa jehanamu, basi ni mtarajiwa wa kuingia mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo anakuwa mtarajiwa wa kuingia jehanamu kwa maana gani? Kwa maana dunia ikiisha tu dakika yoyote, yeye ni wa jehanamu moja kwa moja. Yule ambaye tayari yuko sawa kiroho, yani ikiisha leo ama kesho, ni dakika ile ile anaingia mbinguni. Kwa hiyo unatembea na kibali chako, unatembea tayari na ganda lako, unatembea na tangazo lako ya kwamba hakuna haja ya kuuliza wewe ni wa wapi. Unakuwa tayari kibali chako kimekwisha kukamilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Nne, kutokuwa na mawasiliano na Mungu. Unakuwa huna uwezo wa kuwasiliana na Mungu tena. Huna uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Huna uwezo wa kuwasiliana na Mungu. Mambo yanayosababisha mtu kufa kiroho. Jambo la kwanza ni kutosoma neno la Mungu. Kutolisoma neno la Mungu na kulitafakari na kulitii na kulifundisha. Hivyo ndivyo vinasababisha mtu kufa kiroho. Kuto kusoma neno la Mungu. Kama chakula cha roho ni neno la Mungu, usipokula hatuhitaji nabii atuambie kwamba utakufa kiroho, ni utakufa tu, kwa maana neno halipo kwako. Haleluya. Kwa unawezekana ukawa unaigiza tu, umebakia mambo magumu magumu kwenye moyo, kumbe neno halipo. Kwa hiyo ndicho chakula cha roho. Nikatoa mfano. Usiposoma neno la Mungu siku moja, unakaribisha udhaifu wa kiroho. Usiposoma neno la Mungu siku moja, unakaribisha udhaifu wa kiroho. Usiposoma wiki moja, unakaribia kuzima kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaribia kuzima. Usiposoma Biblia mwezi mzima utakuwa umeshazima kiroho tayari. Unasubiri sasa tu kufa sasa, ile hatima ya mwisho sasa tayari umeshazima, wewe unasubiria tu sasa, niseme tu umeshakufa kiroho mwezi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utakuwa si mtu wa kawaida wewe. Wewe inawezekana ukakutana na mtu ukawa unamtukana, alafu wewe ukaona kawaida tu. Maisha mengine unaweza ukaona ni ya kawaida tu unaishi, lakini kumbe hauko sawa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana ukawa mtu wa ajabu ajabu tu, lakini upo taratibu taratibu, lakini tayari umeshaondoka kiroho bila kujifahamu kwamba wewe tayari uhai wako unaweza ukajibu ovyo ovyo tu, ukamjibu ovyo mtu, ukakwazika kwazika tu.